Baada ya kuwepo hofu kubwa sana kuhusiana na afya ya Ommy Dimpoz, ambapo weekend iliyomalizika kumekuwepo na taarifa kwamba amerejeshwa hospitali Afrika Kusini, na baadaye meneja wake Seven Mosha kudai kwamba alienda hospitali hapo kwa ajili tu ya kufanyiwa check up, lakini upasuaji ambao ulifanyika takriban miezi mitatu iliyopita unaendelea, ulifanikiwa na anaendelea kurecover taratibu. Pamoja na kwamba wasanii wengi walijitokeza kwa ajili ya kumtakia apone mapema na Mungu amsaidie, Ommy Dimpoz ameamua kufunguka yeye mwenyewe vile vile kuwatoa hofu na kushukuru vile vile kwa salamu hizo ambazo amekiri kwamba amezisoma na zimempa nguvu sana. Ametumia Snapchat kuandika, asanteni sana kwa meseji zenu, alhamdulillah naendelea vyema sana, inshallah kwa uwezo wake Allah nitavuka kipindi hiki kigumu, shukran. Na akawa ameweka pia maneno akisema hello world. Hii ni kauli ya kwanza tangu kipindi kirefu kidogo ya Ommy Dimpoz kuwaeleza at least mashabiki na watu wote ambao wanampenda kuhusiana na afya yake, lakini kama ambavyo amesema kwamba bado yupo katika kipindi kigumu sana, sababu wajua kwamba hawezi kuimba sasa hivi, hawezi kuperform na hiyo ndio kazi yake. Kwa hiyo ni wazi kwamba hiki ni kipindi kigumu na bado anahitaji kupewa moyo, kuombewa ili aweze kurecover kabisa na kurejea kazini kama kawaida, au sio? Lakini at least ameweza kusema hiki ni kitu ambacho kimewapa moyo mashabiki. Anatumia zaidi Snapchat kwa sasa, Instagram haitumii kabisa. Akitaka kusema chochote, hata ile picha ambayo alipost juzi ambayo inamuonesha alikuwa kitandani, ambayo ndio iliyosambaa sana na kusababisha hiyo hofu, aliweka Snapchat. Kwa hiyo pole sana Ommy Dimpoz, Mungu aweze kukusaidia na uweze kupona kabisa. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.